President.
Yeah, what's up?
Yeah, tunaona comeback Lava Lava humo ndani. Kwa nini Lava Lava this time, bro?
Kwa sababu ni kijana ambaye namkubali na yeye ananikubali pia. That's why.
Unamkubali sana Lava Lava.
Namkubali na yeye ananikubali pia sana.
Unamkubali yeye anakukubali pia. Kitu gani ambacho umekaa ukatazama muziki wa Lava Lava na ni kitu gani hasa unakipenda kutoka kwa Lava Lava?
Yuko serious na anafanya muziki mzuri.
Anafanya mziki mzuri. Okay, nakumbuka last time tulipiga story Bob Junior ukasema this time ni back to back, ngoma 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 ngoma, lakini pia ukatuambia kwenye hizo ngoma kwenye mwaka 2020 tutegemee pia kuona ile project ambayo umefanya na Diamond Platnumz.
Yuko serious.
After hii project na Lava Lava tutegemee hiyo project pia.
2020 sijaisha bado. Kwa hiyo tunaanza taratibu taratibu, tunaenda ngazi tofauti. Yes.
Okay, leo ni usiku wa Meja Kunta, usiku wa Kwio. Umetokea pia hapa kumsupport Meja pamoja na Lava Lava. Meja pia ni mtu ambaye unamuelewa au pia umekuja kwa sababu ya Lava Lava?
Nawaelewa wote. Yeah, nawaelewa wote.
Unaelewa wote.
Yes.
Okay, kesho pia kuna performance ya uzinduzi wa ngoma yako na Lava Lava pale Zanzibar.
Zanzibar.
Lakini usiku wa leo upo Dar. Plani za kwenda Zanzibar zipoje pengine?
Zanzibar kesho naenda, nimekuja hapa leo kwa support kwa sababu pia wana Zanzibar wanione na support ndugu zangu hapa, na kesho Dunga Mess Club nitakuwepo pale Zanzibar. Jumamosi nadhani nitafika asubuhi pale. Kwa hiyo show itakuwa kubwa sana. Wana Zanzibar wote waje pale kwa Rais wa Masharobaro wapate ngoma zangu mpya, ngoma yangu mimi na Lava Lava na ngoma za zamani zote. So hivyo unajua ukitaka kuwa mkubwa zaidi support pia na watu wengine. Kama Rais wetu Magufuli ana support hata nchi jirani.
Nataka kuwa mkubwa zaidi. Okay, kuna time Bob Junior kwenye Instagram account yako ulikuwa speed sana na kumposti baby mama. Nakumbuka kuna posti uliposti ya ukiwa unamshikashika lakini ukasema nabusu utamu wa baby wangu. Nasikia ni mtamu hatari. Lakini this time hatuoni tena ukimposti baby mama. Vipi tena?
Kwa sababu kwa nini kila siku mapenzi yawe ya mtandao peke yake? Haiwezekani. Kwa hiyo afu mimi Muislamu, mimi nimepanga kwamba mambo yangu yakienda vizuri zaidi nifikishe idadi ya Waislamu au dini ya Kiislamu sheria zake. Pengine nitaoa wake wanne, utajuaje? Huwezi kujua. Mmoja utajuaje? Wawili utajuaje? Kwa sababu dini yetu imeruhusu, naweza nikaongeza vile ambavyo nataka mimi. Kwa hiyo ruksa kwangu, afu mimi rijali mzee. Kwa vizuri mzee.
Uko vizuri kabisa.
Kwenye mambo ya mzigo? Na upakua vizuri.
Kwa hiyo Bobu umemweka tu pembeni na mitandao au ndo basi tena yupo mwingine? Kwa sababu tumezoea Bobu pia ni mtu wa kuweka pembeni, anaingiza mama mwingine.
Pengine kuna mambo mpya sasa hivi. Unajua mama wa sasa hivi mtamu zaidi.
Mama sasa hivi kama mtamu zaidi.
Hatari, anajua kucheza na ndizi vizuri. Kuliko mwanzo. Mkisikia hivi mnasikia raha, mnapata views nyingi. Niambie.
Okay, Bobu, umekuwa kwa muda mrefu mashabiki walikuwa hawajakuona karibu na Diamond Platnumz. Tunakumbuka kukawa na comeback nzuri mkaposti mkiwa pamoja, lakini safari ya Kigoma, kwenye ukaribu wako na Diamond Platnumz kwa sasa hivi, tutegemee kuona project kubwa kutoka kwa Diamond ambayo kaproduce Bob Junior?
Yes, zitakuwa project ya nimewatengenezea WCB pamoja na collaboration kutoka kwao. Yes.
Ni collab ya Diamond ambayo
Kutakuwa kuna collab na pia kuwafanyia kazi.